Tukiendelea ni kwa wakazi wa kijiji cha Kiganjo, wadi ya Gitugi, eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Murang'a, wanaomboleza vifo vya jamaa sita wa familia moja waliofariki kutokana na maporomoko ya ardhi jana usiku. Juhudi za majirani za kuwaokoa waathiriwa hao waliokuwa katika nyumba nne tofauti zilizofunikwa na tope zilitatizwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
Wakiwa wamegubikwa na simanzi, wakazi wa kijiji cha Kiganjo huko Mathioya, kaunti ya Murang'a, walitazama kwa umbali wakiwa bado na shauku maporomoko hayo ya ardhi yaliyosababisha vifo vya majirani wao sita. Baadhi ya wakazi na wanachama wa kundi la uokoaji la kaunti ya Murang'a wakijaribu kuopoa miili hiyo.
Tumepatwa na simanzi asubuhi ya leo, kwa maana kutoka leo asubuhi hata ukiangalia huko juu unapata miporomoko imekuwa mingi. Mvua imenyesha, na sasa venye mvua imenyesha tumewapoteza wapendwa wetu sita, na bado kuna ng'ombe wenye wako tu huku kwa mchanga bado. Hata penye sasa unatuona tumesimama tuko juu ya nyumba.
Ukiangalia mahali hapa janga kubwa limefanyika. And looking kuangalia tu hii matope peke yake ni shida kubwa kupita, rescue responses imeharibika kabisa. Manake hii matope imekuwa mzito sana. So kwa saa hizi tumeweza kutoa miili sita, watoto wakiwa watatu na watu wazima wakiwa watatu.
Tukio hilo lilitokea usiku wa manane siku ya Jumapili. Maporomoko hayo ya ardhi yakiburura miti yameharibu nyumba nne na kusababisha vifo vya wakazi wa nyumba hizo wote kutoka kwa familia moja.
Na hiyo ni janga kubwa kwetu kama watu wa Gitugi, na tunaomba kwamba wale ambao wako katika eneo hili wahame. Kunazo sehemu ambazo tumetenga za kutumiwa na watu. Kuna pale Mutitu Polytechnic ambapo kuna space kubwa sana, na vile vile Goto Primary School kuna classes ambazo ziko pale ili watu wote watumie ili wasikae hapa, kwa sababu hatutaki mambo kama haya tena irudie.
Na kuna Ngutu Primary School, na kama Red Cross tunataka tuende tu assess mahali pale, tuhakikishe kwamba ni mahali pasafi, mahali ambapo hawa wanakijiji wanaweza kukaa vizuri bila shida yote. Na wakifika mahali pale tutaweza kuhakikisha kwamba wamepata malazi ya kulala.
Maporomoko mengine ya ardhi yalitokea katika eneo la Kiamuhindu na kufunga barabara inayoelekea shule ya upili ya wasichana ya Kiritu, huku watu wanaotumia barabara ya Muthangari Kiamuturi wakikwama. Kwa mujibu wa wakazi hao, eneo hilo limekuwa likikumbwa na maporomoko ya ardhi. Kamchemenza, Darubini.